Elimu. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema upo udanganyifu mkubwa wa usajili na mitihani ya taifa darasa la saba katika baadhi ya halmashauri nchini licha ya kuwepo kwa mfumo wa usajili uliogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 1. Waziri Ndalichako amesema pia kumekuwa na tabia ya baadhi ya wakuu wa shule, waratibu wa elimu na maafisa elimu kuwarudisha madarasa wanafunzi wanaotarajia kufanya mtihani wa taifa wa darasa la saba. Khalfan Binde na maelezo zaidi kutoka hapa hapa Dodoma.
Leo katika mkutano wa 28 wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia jijini hapa unafanyika. Kusudio kubwa ni kuimarisha wizara hiyo katika utatuzi wa changamoto za sekta ya elimu. Mgeni rasmi katika mkutano huu ni waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Profesa Joyce Ndalichako, ambapo pamoja na mambo mengine mazuri yanayofanywa na wizara hiyo, lakini mengine hakuwa na kigugumizi nayo.
Na kwa taarifa niliyoipata leo asubuhi, udanganyifu katika uandikishaji wa mitihani ya darasa la saba ni mkubwa sana. Zipo halmashauri ambazo maafisa elimu, waratibu elimu kata, walimu wakuu hawafanyi kazi yao kama inavyotakiwa. Niliwaonya wakuu wa shule wote katika mkutano wa TAHOSA uliofanyika mwezi Disemba 2020 kwamba mwaka huu eneo la mitihani nitakwenda nao sambamba, na yeyote ambaye amejipanga kufanya udanganyifu katika mitihani basi atakuwa ni mwanakulitafuta na atalipata kweli kweli.
Kuhusu baadhi ya halmashauri nchini zilizowaondoa watahiniwa mtihani wa darasa la saba mwaka huu kinyume na utaratibu, zikanyoshewa kidole.
Zipo baadhi ya halmashauri zimeondoa katika orodha ya watahiniwa halali wa darasa la saba kwa mwaka 2021 wanafunzi ambao wanaona wao kwamba wana uwezo wa chini, na nyingi zinazofanya udanganyifu ni shule za serikali. Lakini maelekezo yangu, wanafunzi wote ambao wanapaswa kufanya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021 wote waandikishwe kufanya mtihani. Ni marufuku kwa mkuu wa shule, ni marufuku kwa afisa elimu, ni marufuku kwa mratibu elimu kata kumkadirisha mwanafunzi yoyote kinyume na utaratibu.
Na mwisho akaikodolea macho idara ya udhibiti ubora wa elimu.
Nimeambiwa kwamba kuna baadhi ya wadhibiti ubora wanakuwa ni wagumu katika kutoa taarifa. Sasa mimi nasema mkurugenzi wa udhibiti ubora, kama watu wanakusumbua na wewe umefika mahali unaona kazi ni kubwa, mimi naweza pia kuwa mkuu wa idara, unaweza ukaniachia hiyo idara nikaisimamia.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Leonard Akwilapo pamoja na mmoja wa wajumbe wa mkutano huo Deus Seif wakaahidi kuyatekeleza maagizo hayo.
Na tumejipanga kutoa elimu iliyo bora kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kama ujuavyo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ina dhima kubwa ya kuinua ubora wa elimu na mafunzo na kuweka mifumo na taratibu zitakazowezesha kupata idadi kubwa ya Watanzania walioelimika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, umetoa maelekezo mengi, umesisitiza vitu vingi. Sisi tuseme hatutakuangusha.
Khalfan Binde, TBC.